Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba linawashikilia Hussein Ali Hamza mwenye umri wa miaka 53 mkazi wa Chake Chake na Agnes Amrela mwenye umri wa miaka 52 mkazi wa Dodoma kwa tuhuma za utapeli wa shilingi milioni 9. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba ACP Abdallah Hussein Musa huko ofisini kwake Madungu Chake Chake amesema watuhumiwa hao walikamatwa katika maeneo ya hospitali ya Chake Chake mnamo tarehe 28 mwezi wa 10.
Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi la Mkoa wa Kusini Pemba limewakamata jumla ya watu 54 wa matukio mbalimbali katika misako endelevu inayoendelea mkoani kwetu. Makosa hayo yakiwemo makosa ya udhalilishaji, uvunjaji pamoja na madawa ya kulevya na makosa mengine ya usalama barabarani na makosa ya jinai. Kwamba baina ya makosa hayo ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 majira ya saa 6 za mchana huko maeneo ya Amal Hospitali iliyopo Chake Chake, watuhumiwa wawili Hussein Ali Hamza mwenye umri wa miaka 53, yeye ni Mmakonde mkazi wa Chake Chake, na Agnes binti Andrea Pima, yeye ana umri wa miaka 52, ni Mgogo mkazi wa Dodoma kutoka Tanzania bara na vile vile ni mkazi wa Machomane hapa Pemba. Walijaribu kutapeli shilingi milioni 9 kutoka kwa Bi Fatha Suleiman Jabiri mwenye umri wa miaka 51, yeye ni mkazi wa Masingini mkoani Pemba, baada ya kumshawishi kufanya naye biashara ya madini ambayo alikuwa bandia. Hivyo walimwahidi kumpatia milioni 40 kama faida ya biashara hiyo. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi baada ya kupata taarifa hiyo ilishirikiana pamoja na huyo muhanga na iliweka mtego na kuweza kumfanikiwa kumkamata watuhumiwa hao maeneo ya PBZ Chake Chake, ambapo waliahidiana kwenda kupokea hizo pesa. Hivyo watuhumiwa hao baada ya kukamatwa walihojiwa na kufikishwa mahakamani tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu.
Aidha, jeshi hilo pia linamshikilia Elias Michael kwa tuhuma za shambulio la hatari huko katika kiwanja cha ndege Pemba, yeye na mke wake wakiwa katika harakati za kukimbia.
Mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka huu huko maeneo ya uwanja wa ndege, maeneo ya uwanja wa ndege wa Karume Pemba, Jeshi la Polisi limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Michael Elias Kibishi, yeye ana umri wa miaka 48, ni Msukuma, mkazi wa Limani Chake Chake, kwa kosa la shambulio la hatari wakati akijaribu kukimbia akiwa pamoja na mke wake aitwaye Maria binti Emilian Theodore, yeye ni Mluguru wa miaka 38, mkazi wa Limani Chake Chake. Tukio hili lilitokea tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni huko Limani Chake Chake, ambapo mtuhumiwa huyo alimshambulia kwa kumkata na kitu chenye ncha kali Bwana Abdi Ibrahim Hamza, ana umri wa miaka 25, mkazi wa Limani Chake Chake, sehemu za kichwani na kumsababishia jeraha kubwa. Chanzo cha tukio hili, huyu mtuhumiwa alimfumania mkewe huyo akiwa anafanya mapenzi na huyu muhanga. Watuhumiwa wamefikishwa mahakamani na huyu mtuhumiwa amekiri kosa jana na amefungwa miaka 3 gerezani. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 2 na dakika 5 za usiku huko maeneo ya Kibirizi Chake Chake, mtuhumiwa Hafidh Hamisi Abdalla ana umri wa miaka 25, mkazi wa Wesha Chake Chake, alivunja nyumba ya bodi ya mamlaka ya mapato Zanzibar ZRB na kufanikiwa kuiba Vespa yenye namba za usajili Z285 EG yenye thamani ya shilingi milioni 2, mtungi mmoja wa gesi kilo 15 wa kilo 15 na microwave moja. Vyote hivyo vilikuwa na thamani ya shilingi milioni 2,500,000, mali ya mamlaka ya mapato Zanzibar ZRB. Mtuhumiwa tulimkamata na tulimfikisha mahakamani kuendelea na shtaka lake. Ndugu wanahabari, Mkoa wa Kusini Pemba ulifanya msako wa makosa mbalimbali ya usalama barabarani katika kukabiliana na ajali ambazo zilikuwa zimetokea mkoani kwetu na kufanikiwa kukamata makosa 130 yaliyohusisha magari pamoja na pikipiki. Baadhi yao yamefikishwa mahakamani na yalitolewa hukumu yakiwa 88 na makosa 42 bado yapo mahakamani yakisubiri hatua zingine za kimahakama.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.